Naam, karibu tena katika sehemu ya pili ya jarida ambapo leo hii tunazungumzia masuala mazima ya usomaji wa bajeti ya mwaka 2022/2023. Nataka nikupeleke moja kwa moja hadi katika majengo ya bunge ambapo mwanahabari mwenza Ali Manzu yuko pale aweze kutuambia na kutueleza hali ikoje katika majengo ya bunge. Je, wabunge wameshaanza kufika kumsubiri mgeni mkuu wa leo ambaye ni Ukur Yatani?
Naam, asante sana Suleiman Yeri na kupata vyema kutoka katika studio zetu zilizoko katika barabara kuu ya kuelekea Mombasa pale. Mtazamaji mpendwa, leo ikiwa ni siku ya bajeti hapa nchini Kenya, na ni bajeti ambayo inayosomwa peke yake katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, na inakuja miezi miwili kabla ya tarehe rasmi ile ambayo inasomwa bajeti ikiwa ni mwezi Juni pale. Haya yote ni kutokamana labda na zile pilka pilka ambazo zimeanza kuonekana hapa nchini Kenya kuhusiana na kampeni ambazo zinazoendelea. Kumbuka tupo kwenye ule mwaka wa uchaguzi, hivyo basi bunge linahitaji kufanya shughuli zake kwa uharaka na kuhakikisha kwamba makadirio haya yakishasomwa hii leo basi yanakabidhiwa na kuanza kujadiliwa katika bunge la hapa Kenya kabla bunge kuvunjwa rasmi na kuanza shughuli za kampeni. Hata hivyo, siku ya leo mtazamaji, matarajio ni mengi sana, na nitasema changamoto hasa iko hivi sasa kwa Waziri Ukur Yatani ambaye anatarajiwa kuelezea Wakenya namna serikali ya Rais Uhuru Kenyatta, ambaye itakuwa ni bajeti yake ya mwisho kwa Rais Uhuru Kenyatta kuishuhudia, inakadiria masuala gani ambayo yatapewa kipaumbele katika kipindi cha mwaka 2022 hadi mwaka 2023. Kumbuka ni bajeti ya kima cha shilingi trilioni 3.3, hii ikiwa ni upungufu wa shilingi bilioni 300 za Kenya ukiangazia ile bajeti ya kipindi cha mwaka 2021 hadi 2022 ambayo ilikuwa ni trilioni 3.6 ambayo ilisomwa mwaka jana. Bila shaka ni bajeti ambayo inakuja pia wakati ambapo taifa linakumbwa na changamoto chungu mzima, hususan kwa Mkenya wa kawaida ambaye ule ukanda bado unaendelea kumfinya. Bila shaka licha ya kutoka katika kipindi kirefu na kigumu kile ambacho kilikuwepo cha COVID, lakini hivi sasa ni kana kwamba mambo yanakwenda vyema zaidi, lakini bado Wakenya wanakumbwa na changamoto. Kwa serikali ni changamoto kuhakikisha inawaelezea Wakenya ni vipi itapata fedha hizi ili kuweza kugharamia baadhi ya miradi yake. Kumbuka hivi sasa tunapoongea, mtazamaji, taifa linakumbwa na changamoto kubwa, mfumko wa bei, hususan kwa mwananchi wa kawaida ambaye huwa ni bidhaa ambazo anazotumia kila siku. Bidhaa zimepanda maradufu, zingine hazipatikani. Kwa mfano vitu kama maziwa ambao katika siku za hivi karibuni kumekuwa na changamoto, mafuta tu juzi tu, na kama tulivyoona kupitia kwenye vituo mbalimbali siku hii ya leo, bado kuna baadhi ya vituo vya mafuta ambavyo vimesitisha shughuli zake kwa sababu hawajapata mafuta ambayo wameyatarajia, hasa licha ya serikali kutoa zile shilingi bilioni 3.4 ambazo zinatarajiwa kuwalipa baadhi ya wauzaji na wasambazaji wa mafuta hapa nchini. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana ambayo ipo kwenye meza ya Waziri Ukur Yatani, na atapatwa na changamoto ya kuelezea Wakenya ni vipi makadirio hayo basi yataangazia kwamba bidhaa kama hizi ambazo ni rahisi kupatikana itakuwa zinapatikana kuanzia kipindi hiki cha mwaka 2022 hadi 2023. Jambo lingine la msingi mtazamaji, ambalo nisingependa pia kusahau, licha ya kwamba tupo katika maeneo ambayo ni salama na amani, baadhi ya mambo mingi tunaagiza kutoka nje. Kwa mfano bidhaa za kilimo, fertilizer ama mbolea, unakuta bidhaa ambazo ni chakula cha mifugo natoka sehemu ya Ukraine kule ambako kuna matatizo hivi sasa. Bila shaka hii ni mambo ambayo pia yamepelekea kwa swala la uzalishaji hususan katika sekta ya kilimo gharama yake kupanda juu zaidi. Watatuelezea ni mipango gani ambayo serikali imeweka kuhakikisha kwenda mbele kila hali inakuwa shwari kabisa, hususan kwa mwananchi. Ni hali ambayo imepelekea wakulima wengi pia maeneo ambayo yanaendeleza kilimo hapa nchini Kenya kukumbwa na changamoto yote kutokamana na uhaba wa mafuta. Unakuta pia kuna uhaba wa pembejeo ambazo zinasaidia kilimo kushuka chini na kufanya uzalishaji unakuwa katika hali ya juu zaidi. Kwa hiyo serikali inakumbwa na changamoto nyingi sana, na itajaribu kuelezea Wakenya pia baadhi ya fedha zitatoka wapi ili kugharamia matumizi yake katika kipindi cha mwaka 2022 hadi 2023 katika siku hii ya leo. Kumbuka serikali huwa mara nyingi inachukua Ada zile ambazo zinazotoa kwa wafanyi biashara mbalimbali, kumaanisha itaendelea kukaza mkanda wake kuhakikisha kwamba ada zile zinaweza kupatikana, kumaanisha kwamba kutakuwa na ada za juu zaidi ambazo zitaletwa ama zitaelekezwa kwa baadhi ya wafanyi biashara hapa nchini Kenya, na pia itabidi waingie upande wa jua kali pia kuona ni namna gani ataweza kukidhi ile haja ya kupata hizi fedha kuhakikisha kwamba serikali inaendelea na mipango yake vyema kabisa. Ikiwa sasa inaelekea saa 7 kamili, mtazamaji, maandalizi hapa yanaendelea. Baadhi ya wabunge pia ambao tumeona wanaendelea kuingia katika kikao cha bunge tayari kujiandaa na kusikizwa kwa bajeti hii. Kumbuka bajeti itakaposomwa na baadaye itapeana kwa kamati za bunge zile, watakuwa ni wenye kuelezea sasa kile kitakachofuata katika siku chache zimesalia kabla ya bunge kuvunjwa rasmi na wabunge kuendelea na kampeni zao wakati ambapo itakuwa ni kipindi cha uchaguzi mkuu. Hata hivyo, kutoka kwetu hatuna la ziada, ila tutakuwa tunawaletea matangazo hayo kwa njia moja kwa moja na wenzangu ambao tayari wako nje ya makao ya ofisi za Treasury hapa jijini Nairobi pia watatuelezea katika ile safari ya kutoka kwa Waziri Ukur Yatani katika makao yake ambayo yako chini ya tuseme kama mita 300 kutoka hapa tulipo hivi sasa, ambapo atakuwa anaingia hadi hapa katika maeneo haya ya bunge ili kutuelezea ama kuelezea Wakenya kile ambacho wanayotarajia kuhusiana na bajeti hii ambayo inatarajiwa kusomwa ya kipindi cha matumizi ya mwaka 2022 2023. Hivyo basi nakurejesha kwa mwanahabari mwenzangu Suleiman Nyeri ambaye alikuwa yuko pale studio katika studio zetu katikati ya jiji la Nairobi, ambapo ni katika makao makuu ya KTN News, na tutakuwa wenye kuletea taarifa hizo wakati ambapo tutakuwa tukizipokea. Chochote kitakachoendelea hapa ni kuna wenzangu wa lugha ya Kiingereza ambao bila shaka mwendo wa saa 7 watakuelezea kile ambacho kinachotarajiwa. Suleiman, nakurudishia kwako.
Shukran sana Ali Manzu, ni mwanahabari wetu na vile vile mhariri mkuu katika kitengo cha Kiswahili, akiwa katika eneo lile la majengo ya bunge akiweza kutufahamisha kile ambacho kinatarajiwa katika eneo lile la bunge, hususan wakimsubiri Waziri Ukur Yatani. Tukirudi hapa studioni ili tukimalizia mjadala huu, ni kwamba tumeona kwamba kuna katika ile bajeti ambayo ni ya serikali kuu kuna takriban shilingi trilioni 1.93 ambapo fedha nyingi zinaenda katika ile executive ambayo executive imetengewa shilingi trilioni 1.88, alafu kuna bunge ambalo limetengewa shilingi bilioni 37.88 na vile vile judiciary ama mahakama imetengewa bilioni 17.92, lakini kuna hii trilioni 1.33 ambayo ni Consolidated Fund Service. Hii ni pesa ya nini?
Jerry, Consolidated Fund Services ni zile fedha ambazo ni lazima, zinaitwa zile fedha ambazo lazima zikatwe za kwanza katika hiyo 3.3.
Hii 3.3 ama
Kwa hivyo ni zile kama tuseme tukiwa na deni, ile interest ambayo tunalipa katika deni hiyo, hiyo ndio inaitwa zinawekwa katika hiyo Consolidated Fund Services. Yaani serikali haiwezi ruka hata ikiwa ni vipi.
manake nimeona katika hayo huo ushuru ambao unasema interest kuna bilioni 688.
Hiyo ndo sasa inaenda kulipa yale madeni yote ambayo tuko nayo kama nchi, both ya ndani na pia ya nje. Kuna zile ambazo zinaitwa pension ambazo ni malipo ya uzeeni ya wale watu wote wamestaafu. Fedha hizo lazima zilipwe wakati umefika, lazima utoe fedha hizo na uzilipe. Kwa hivyo Consolidated Fund Services ni pesa ambazo zinatengwa zilipwe za kwanza kabla hujaanza kulipa mambo mengine kama zile fedha ambazo unalipa watu.
Kabla hujaanza shughuli nyingine, kwanza lipa madeni kwanza.
Kabla hujaanza shughuli yoyote nyingine, unalipa madeni kwanza na unalipa pension za watu na unalipa kila kitu, alafu sasa ndo unaanza sasa kusema, je, gazeti katika ofisi ya rais itanunuliwa na pesa gani? Hiyo ndio kitu.
Je, ndio hizo hizo pesa ambazo tutaona? Manake huu ni msimu ambapo kuna viongozi wengi pia wanaenda nyumbani, kuna magavana wamemaliza, kuna rais mwenyewe na naibu wake ambao wamemaliza hatamu yao ya miaka 10. Hatujui kama naibu wake ataingia ama hataingia, manake yuko kwenye kinyang'anyiro, lakini tumtaje rais ambaye anaenda nyumbani. Je, pia Consolidated Fund ama kuna pesa gani ya hawa ambao, manake pia nimeona kuna mgao mkubwa wa wao wale ambao wanamaliza shughuli zao za kisiasa wakienda nyumbani.
Na ndio nilikuwa nasema hapo, risk yetu kwa budget iko kwa hizo vitu tatu. Assumption ya budget na ile deni ambayo tunafaa kulipa. Na hiyo ni venye mwenzangu amesema, ni lazima tunalipa almost nusu ya ile pesa tunataka ku raise kulipa deni. Ya kwanza ni of course inamaanisha Hapo tayari tuko kwa shida. Ya pili ni kwa ile pesa kidogo ambayo tuna raise, whether ni through taxes ama through external borrowing, ni tunaiwekeza vipi? Changamoto yenye tumeona for the last 10 years imekuwa ni sawa, tuna allocate pesa kiasi fulani kwa SMEs ama tunawekeza kwa kilimo ama viwanda, but then again before mwaka ishe, serikali inapitisha supplementary budget kutoa ile allocation kwa kilimo ama kutoa kutoka kwa viwanda. Inamaanisha unajikata mguu.
Unasema inatoa, yani imepangia alafu inakuja inapokonya yani.
Supplement, so ina reallocate, Inapokonya. Inamaanisha kama ulikuwa na malengo ya kufanya vitu fulani katika kilimo ama katika viwanda ama katika biashara ndogo, inamaanisha hutakuwa na ile resources ya ku implement. Na tena mwaka ingine ikikuja utafungua bajeti mpya useme tunataka kufanya hivi, bali hujatuambia ile pesa ya last year ulifanya nayo nini na ili afikia malengo gani. Na tujiulize maswali before tupe budget ingine.
Bwana Yaro, sijui unasemaje kuhusiana na swala hilo la kwamba
Kusema kweli, nikiguzia hiyo mambo za madeni, ni kweli kabisa kwamba Kenya iko deni mingi zaidi na inabidi hizi deni lazima zilipwe, kwa sababu kama ukidefault kulipa deni yako kwa wakati ambao unafaa kulipa, rating yako kama nchi huwa inapungua. Ndio unaona kwamba katika hiyo consolidated fund pesa imewekwa kuhakikisha kwamba kiasi fulani lazima zilipwe kama deni. Hata hivyo bado unaona kwamba inabidi tena serikali ikope. Suleiman, ukiangalia nchi kama hii Kenya, shida si ati hakuna pesa. Shida ni hakuna discipline, hakuna nidhamu. Kwa sababu unafaa kuishi ama kuishi ama kusurvive kwa ile ambayo kitu ambayo inakuweza ambao unaweza kuiokota ama ushuru ambao unaweza kuiokota ama ile kiasi ambao unakaa nao. Lakini mara mingi developing countries zina live beyond their means, kitu inaitwa beyond their means. Yani how they don't live within their means. Hii ndio ile iko shida mingi sana. Kwa zile kitu ambaye kama hauwezi kufanya, ungengoja ufanye mwaka mwingine ama mwaka mwingine. Lakini unataka kufanya kila kitu sahihi na inabidi sasa na pesa hauna. So inakubidi uende ukope zaidi. Sasa unaenda kukopa zaidi na lazima hizi deni lazima ulipe kwa wakati unaofaa. Inakuwa sasa ile interest pia ni juu, tena unaendelea kukopa zaidi. So inakuwa ni inaitwa circle, is kind of a debt circle. Hauwezi toka hapo, leo wote tuko pale. So nafikiri ile kitu muhimu kwamba ni serikali lazima ihakikisha kwamba ikiwa na nidhamu ya namna ya matumizi ya pesa. Ile kitu kingine anataka kuchangia tena ni juu ya hii mambo ya uchumi ya Kenya. Ukiangalia vizuri uchumi ya Kenya ni matumizi tu. Is a consumption economy. Badala ya kuwa uzalishaji, I mean, badala ya kuwa production economy ni a consumption economy. Utapata kila mara the last 10 years umepata malls zingapi zimejengwa, manyumba zingapi, sijui flats zingapi za apartments zimejengwa, lakini hujaona factories zingapi zimejengwa, industries zingapi zimejengwa, hauzioni. Sasa utakuja kuona hizi malls hata saa hizi si walikuwa wanasema malls zingine hata zimekuwa empty kwa sababu ile business, small business zote zilikufa wakati wa COVID. Hakuna mkakati ambayo uliowekwa kuhakikisha kwamba hizi business zifufuliwe. So hizi business zimekufa, hata saa hizi ukienda kwa malls zingine utazipata half ni empty. So hata hakuna mtu aliangalia. So pengine mtu alikuwa tu na pesa mahali, sasa akaona tu acha niweke kwa mall mahali. Lakini sasa inataka serikali lazima iangalie vizuri, i change strategy, ijaribu kupeleka kuifanya uchumi ikuwe ni uchumi za kuzalisha, to produce. Na unless you do that, unless you industrialize, unless you produce industries, kama ni light, kama ni big industries, that's the only way unaweza kushindana na hizi nchi zingine.
Wacha nikijaribu tu kuendeleza kutoka pale ndugu yangu amemalizia. Ni muhimu sana katika bajeti hii Ukur Yatani aweze kuwekeza pesa kwa zile sekta ambazo tunaziona ni muhimu zaidi. Iwapo tutawekeza pesa katika sekta kama agriculture na kuhakikisha kwamba katika mambo ya ukulima tumewekea wakulima namna mbinu rahisi ya kuweza kupata mbegu za hali ya juu, kupata mbolea, kuhakikisha kwamba miradi ambayo yanafanya irrigation yameweza kupatiwa pesa na kuweza kujiendeleza.
Sekta ya agriculture itaweza kunawiri. Ikuja katika mambo ya wafanyabiashara wadogo na hizi viwanda, tuhakikishe tumeweka zile fedha katika mambo kama ile credit guarantee, ile kuhakikisha ya kwamba wanaweza kwenda kupata mikopo kutoka kwa mabenki kuweza kukuza biashara zao, ndio biashara zisikufe katika muhula huu ambao tumebaki tukitoka kutoka kwa COVID na tukienda katika msimu wa siasa.
Hapo ni kabla nikukate, maanake kuna ile mikakati naona imewekwa zinaitwa post COVID-19 economic recovery strategies.
Ndio.
Ni miongoni mwa hayo mambo unazungumza. Naona kuna kuimarisha biashara kumewekewa bilioni 8.6, kuna ukulima bilioni 1.97.
Ndio.
Je, hizi pesa zinatosha kweli?
Hizi pesa hazitoshi, lakini tunaomba hivi, iwapo wataweza kusema ya kwamba wataongeza ushuru, basi fedha hizi zihakikishwe zimeingia katika hivyo vitengo ambavyo vimewekezewa. Kwa sababu vile alivyosema, nidhamu ndio imetokwa katika serikali hii, kwa sababu utasema utawekeza bilioni fulani katika wakulima, ila ikifika tarehe mwezi wa 9 unageuka unasema fedha hizi ningeweza kuziweka katika ujenzi wa barabara na kufanya vitu vingine, alafu unawacha wakulima wakiwa katika nyanjani hawawezi kujikimu kuendeleza sekta zetu za kiuchumi. Pili, ni muhimu pia tuweze kuhakikisha kwamba tumeweka fedha katika mifuko za wale wasiojiweza kabisa, kwa sababu tayari wamesema ni kama wameweka bilioni 29 katika kuwekeza katika mambo hayo. Mimi ningeona kwamba wangeongeza zaidi, kwa sababu kuna wale ambao hawajiwezi kabisa katika nchi yetu ya Kenya. Lazima tuwekeze kwao katika hali ya juu ili tuweze kukuza nchi yetu ya Kenya. Mwisho kabisa, kuna jambo ambalo litakuja kutokana na bajeti hii. Ukur Yatani amesema kwamba ataenda kukopa zaidi kutoka ndani na sio kutoka nje.
Nje, naam.
Mkopo nyingi atatoa kutoka ndani.
Ndani.
Hiyo inamaanisha kwamba benki zetu zitawacha kutukopesha sisi kama wananchi, zianze kukopesha serikali fedha. Ukifanya hivyo na usipoweka mikakati mwafaka ya kuweza kutusaidia sisi, inamaanisha ya kwamba mfanyibiashara ama mtu binafsi hawezi kujiendeleza kwa sababu hawezi kupata mikopo kwa urahisi, kwa sababu benki zitaamua ni vyema kukopesha serikali kuliko Mwakesi na Suleiman. Hawa wakipewa fedha wanaenda wanaingia mitini. Kwa hivyo itakuwa ni vyema basi serikali katika hizi fedha ambazo wanazitenga za kuweza kusaidia watu kama hizi za biashara, kuna hizi za kina mama, za vijana, wahakikishe ya kwamba fedha hizi zimetengwa na zimewafikia wananchi ili waweze kujikimu. Iwapo watakosa kutupatia fedha hizi, na tumeona ya kwamba mara nyingi sana pesa ya wanawake, pesa ya vijana ndio inasemekana imetengwa, lakini wakati wa kupeana inakuwa ni wimbo mwingine tofauti.
Asante sana Bwana Mwakesi, nataka kuangazia hayo maswala ambayo ameyagusia. Ni kudurusie tu kidogo ile bajeti, yale mapendekezo ambayo yapo katika ile budget policy ambayo wenyewe wanaisema ni kwamba ikiwa wanalenga kutumia bilioni 3.3 ni katika trilioni 3.3, alafu vile vile serikali ama wizara hiyo inalenga kukusanya ushuru wa trilioni 1.77. Vile vile kuna mikopo na ufadhili ambao wanalenga kukopa shilingi trilioni 1.63. Kama ulivyomsikia Mwekesi amesema kwamba katika hii mikopo wanalenga zaidi waweze kukopa ndani na wale sio nje. Na ndani, mikopo ya ndani wanalenga kukopa bilioni 276. Alafu vile vile kuna serikali ya taifa ambayo imetengewa, hususan serikali kuu imetengewa trilioni 1.88, bunge imetengewa bilioni 37.88. Alafu kuna mahakama vile vile na kuna hazina ya pamoja ile, alafu kuna serikali za kaunti ambazo zimetengewa bilioni 370. Wizara tano zilizotengewa fedha nyingi zaidi ni wizara ni fedha ambayo iko na 177.8 bilioni shilingi hizo. Alafu vile vile kuna ya afya ambayo iko na shilingi bilioni 121, ulinzi bilioni 119, maji na usafi bilioni 178.3 na vile vile kawi na nishati. Alafu kuna tume tano zilizotengewa fedha nyingi, tume ya huduma za walimu unaona hapo, alafu kuna idara ya kitaifa ya ujasusi, kuna tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ambayo imetengewa bilioni 14.5 ambayo pia inaenda kuangazia zaidi masuala mazima ya uchaguzi, maandalizi na masuala yote hayo ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Alafu kuna zile Ajenda nne za maendeleo ambayo bilioni 135.3, utoshelezo wa chakula imetengewa bilioni 54.2, alafu kuna viwanda, alafu kuna makazi ya bei nafuu, alafu kuna matumizi ya sekta elimu imefaidika kwa pakubwa. Unaona kwamba inalenga kutumia bilioni 202.9. Kuna usalama wa taifa pia, kuna barabara, kuna afya, kuna ulinzi wa mazingira, kuna kawi na nishati, kuna kuimarisha vijana na wanawake bwana, ambalo limezungumziwa swala hilo kwamba wametengewa bilioni 65.6, lakini saa nyingine haziwafikii hizi pesa ambazo zimetengwa. Na matumizi kwenye miradi mikuu, kuna ile mradi wa reli ya kisasa SGR Nairobi.